Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kwanza ni jambo ambalo limenikuta pia mimi kwa mshangao, kwa sababu kwa taarifa nilizokuwa nazo walishamalizana kila kitu na Tabora, lakini taarifa zilizozipata muda huu kama ulivyosema, Tabora wanajiandaa kwenda kuwashtaki Yanga kwamba wamemchukua mchezaji wao bila kutimiza utaratibu ambao walikuwa wamewekeana na kuna malipo ambayo hawajayafanya. Hapa kidogo napata mgagaziko na kuanza kuona hii ni namna ambavyo Yanga kama ni kweli wanakwenda kujidhalilisha kwa brand ambao wameitengeneza, na inaniwia vigumu pia kukubaliana na hiyo scenario ambayo ipo, lakini nilijaribu kuwasikiliza baadhi ya watu, nimejaribu kuuliza baadhi ya watu, wamenipa taarifa ambazo zina malipo ambayo yana makubaliano fulani ya malipo kwamba watalipwa kiasi fulani, baada ya muda fulani watamaliziwa kiasi kilichobakia. Lakini Yanga wao kwa sababu walikuwa wanataka kuendeleza programu yao, wao wakawa wameshamtambulisha, kwa sababu wao na Yanga na mchezaji wameshamalizana. Hicho ndicho ninacho uhakika nacho. Na klabu kuna makubaliano ambayo walikuwa wamekubaliana. Sasa kama hawakuyatimiza, hapa kidogo sasa uongozi wa Yanga unaanza kunitoa maana hata mimi pia ambaye huwa nawaamini sana na kuona kwamba wanafanya vitu kwa uweledi mkubwa sana. Lakini niseme tu kuna jambo la kujifunza hasa kwa hivi vilabu vidogo. Unajua unapofanya mauzo kwa wachezaji ambao wanatakiwa na hizi timu kubwa, lazima tu uende straight moja kwa moja. Kama Yanga wameweza kulipa kila kitu kwa Balla Conte, kwa nini leo hii hizi rumors na hizi stories za Chikola zinaanza kuzalishwa, zinaonekana kwamba kuna malipo ambayo hayajafanyika? Hapa kidogo kama ni kweli basi kuna namna ambavyo hizi timu zetu kubwa hizi haziuheshimu mpira wetu wa Tanzania au wachezaji wetu wa ndani, na hichi ndicho ambacho kinaua vipaji vingi sana. Kwa mimi ninachelewa kusema hayo kwa sababu taarifa nilizonazo Yanga na mchezaji hawana changamoto yoyote kwa sababu wameshamalizana naye, lakini na klabu pia kulikuwa na makubaliano ambayo yalikuwa yamewekwa kwa ajili ya malipo katika mfumo fulani. Sasa kama hayajatimia na Yanga wamemtangaza mchezaji, basi kutakuwa na tatizo sehemu, lakini inawezekana pia ukawa ni mwendelezo wa Kuro na Doto katika kuendelea kuchafuana ama kusodoana ama kuzalisha hoja ili kumdhoofisha mwingine na mwingine kupata credit ili kuanza kufanya vitu vyake katika upande mwingine. Kwa hiyo mimi niseme viongozi wa Yanga hapa wanatakiwa kuwa makini, na kama hili swala sio la ukweli, basi uongozi wa Yanga unatakiwa utoke mbele haraka sana na kulisafisha, kwa sababu linaweza likachafua brand ambao wanaitengeneza kwa nguvu kubwa sana. Niwape tu credit hiyo, lakini kama pia lina uhalisia wowote, kuna namna ya kulimaliza. Unajua kuna mambo mengine sio lazima yatoke nje ili kuendelea kulinda brand yako. Kwa hiyo kama ni kweli basi kuna shida ambayo wanaizalisha ambayo sidhani kama watu wengi ama mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanatarajia kuiona kwa siku hizi za usoni mapema hivi.
Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata kutoka miongoni mwa chanzo kikubwa kabisa cha taarifa hii kutoka Tabora, kwamba Yanga hawajapeleka chochote, yani kwamba hata wao wanashangaa kwamba inakuwaje anatambulisha mchezaji wakati hakuna lolote ambalo limefanyika kwa upande wao.
Sasa hapa ndipo pia mimi ninapata changamoto. Chikola hajafungwa kamba mguuni kuburutwa kupelekwa pale ofisini kusaini mkataba na klabu. Lazima alipata go ahead kutoka kwa klabu yake. Sawa sawa.
Una hakika gani?
Yaani
Labda kwamba wakaambiwa nawe njoo tu, sisi tunamalizana nao.
Sasa mchezaji hawezi kuwa unprofessional namna hiyo. Yaani hawezi kuwa ni mchezaji wa kiwango cha ajabu namna hiyo kwamba amekuwa unprofessional.
Lakini si mara ya kwanza ili kutokea.
Of course sio mara ya kwanza, lakini ni muda sana toka haya yatokee. Sasa ndio maana nasema kama ni kweli basi Yanga atakuwa amejishushia heshima sana kutokana na ile brand ambayo wameitengeneza. Chikola ni mchezaji mzuri, management yake pia kama ni kweli hili limetokea, management yake pia itakuwa ni moja ya management za hovyo sana kutoka katika mpira wa Tanzania, kwa sababu huwezi ukamchukua mchezaji ukampeleka kwenye klabu nyingine akatambulishwa, zikapigwa picha, protocol zote zikafuatwa, alafu kumbe Klabu waliotoka hawajamalizana na klabu husika. Kwa nini Yanga waliweza kufuata utaratibu huo kwa klabu ambayo ametoka Balla Conte, wakafuata utaratibu, wakaongea na klabu, klabu ikaruhusu, wakaenda kuongea na mchezaji? Kwa nini wamepita njia tofauti? Yaani kuna nini kimejificha hapa nyuma? Ndio maana nikasema isije ikawa ni yale ambayo tulikuwa tunayaona kwa Kagoma na Yanga pamoja na Kagoma na Simba. Inawezekana kuna watoto, kuna sehemu, kuna mmoja ameamua kumwahi mwenzake ili kutengeneza mazingira mazuri. Yaani ndio maana nasema kuna mambo mengi sana hapa, na inawezekana pia hata wanaposema kwamba wanaenda wapi wasifike pia, kwa sababu naamini dili la Chikola na Yanga na Yanga na Tabora ilikuwa limeshafika sehemu nzuri na wameshafikia makubaliano mazuri, labda kama kuna kitu kingine kimedumbukia hapo katikati.
Sasa kwenda kutoa malalamiko TFF, hauoni kana kwamba hakuna dili ambalo limekamilika hapa, kwa sababu wana mpango wa kwenda TFF kuwasilisha malalamiko yao wakipinga huu usajili ambao umefanywa na Young Africans?
Ndio maana nikasema Yanga wanayo sababu kubwa sana ya kuliclarify hili ili kuona namna gani ambavyo hili swala lisije likaharibu brand yao, na kama ni kweli wamefanya hivyo, huo ni uhuni, na kwenye mpira wetu uhuni wa design hiyo tuutoe, kwa sababu kwanza tunawashushia thamani wachezaji wetu wa ndani. Kama umeweza kumfuata Balla Conte kwa kufuata utaratibu, kwa nini umeshindwa kufuata utaratibu kwa Chikola? Kwa sababu ni mzao, kwa sababu ni mchezaji wa ndani. Umetumia ile nguvu ya ushawishi kwa sababu mnafahamiana? No, lazima kuwe na utaratibu ufuatwe, ndio mpira ulivyo, principles lazima zifuatwe. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja hapa, kuna changamoto kubwa sana kama ni kweli, na Yanga wana la kujifunza, lakini pia hata vilabu vingine hivi wana la kujifunza pia. Sitaki kuamini wala sitaki kukubaliana na hilo, lakini niseme tu kwamba Yanga watakuwa wamefanya makosa makubwa mno kuelekea kwenye hili sakata, na kama likifika TFF basi nawaona wakipata adhabu ambayo inawastahili.
Lakini hili limekuwa likitokea kwenye soka la Tanzania, si mara ya kwanza. Tumeshuhudia kwamba mfano msimu uliopita Simba na Valentino Mashaka pia, lakini pia hata hawa Young Africans pia wamekutana mizozo kama hii. Hii inaashiria nini kwenye soka la Tanzania?
Mara nyingi haya matatizo huwa yanatokea kwa wachezaji wazawa ambao wana kiu ya kucheza Simba na Yanga. Kwa hiyo wanarubunika kirahisi kuhama kwa kuaminishwa kwamba wewe njoo, sisi tutajua namna gani tutakavyokupambania, utacheza tu Yanga. Nimeelewa. Kwani issue ya Kagoma ilikuwaje? Issue ya Israeli Mwenda ilikuwaje? Eh bwana, issue ya Mashaka Mashaka ilikuwaje? Issue ya Awesu Awesu ilikuwaje? Kwa hiyo kuna wachezaji wengi tu wanaaminishwa hivyo, kitu ambacho mimi mtu wa kwanza namlaumu manager anayemsimamia mchezaji, namlaumu mchezaji mwenyewe, lakini pia tunaua professional nyingi sana, na ndio maana wachezaji wetu wengi hawawezi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Sio tu kwamba hawana vipaji, kuna mambo mengi sana ambayo yanafanyika ambayo ni ya kihuni, ambayo hawezi kuvumilika huko nje. Kwa hiyo kama ni kweli Yanga wamefanya hivyo, kwa kweli mimi nitawadharau, nitawaona hawana maana, nitawaona viongozi wa Yanga kumbe kuna matatizo makubwa sana. Mimi nilikuwa nategemea thamani ile ile aliyopewa Balla Conte, thamani ile ile, njia ile ile iliyopitia wangeipitia kwa huyu. Ninachokinusa hapa, kuna harufu ya Kulwa na Doto kuanza kugombania mtu na mmoja akaamua ngoja ni muwai huyu.
Kwamba huenda nao Simba wanamhitaji.
Inawezekana, inawezekana.
Kwamba Simba wanamhitaji.
Yes, inawezekana. Inawezekana kabisa ikawa ni sababu kubwa, kwa sababu kama tayari kuna mazungumzo kuwa yanaendelea na mchezaji akaona kabisa kuna dao limeshasogea, lakini hawa wachezaji pia wanatakiwa wafahamu hiki ndio kipindi chao cha kupandisha thamani yao. Kama ni kweli mchezaji ana matatizo makubwa, na inawezekana pia asiwape Yanga wanachokitaka, lakini pia hawa viongozi wanaosimamia wachezaji pia wapunguze tamaa, wafate utaratibu. Mpira unajulikana utaratibu wake unakuwaje. Lakini pia hawa viongozi wa vilabu vikubwa Simba na Yanga nao pia wawape wachezaji wetu wa ndani thamani, la sivyo tutawaua hawa watoto kwenye vipaji vyao, kwa sababu ikitoka hapo nani anataka kufanya kazi na Kagoma sasa hivi? Nani anataka kufanya kazi na Mashaka sasa hivi? Kila mtu anaona huyu ni mchezaji wa kawaida tu, kwanza ana mambo ya Kiswahili Swahili, mikataba ya yani hivyo. Kwa hiyo wachezaji wajue kabisa kwamba wanaharibu brandi zao, lakini pia viongozi wajue wanaua vipaji vya wazawa kwa kuwarubuni kucheza Simba na Yanga kwa njia ambazo sio sahihi.
Kwamba hili narudia kuzungumza kwamba huenda Simba wameingilia kati na mkakati wao ni kumsajili ama kupitia kwa uongozi.
Inawezekana, ndio maana Yanga wakaamua wawai haraka kufanya walichokifanya.
Licha ya kutambulishwa tayari.
Yes, inawezekana kabisa.
Sasa wanakwenda nani?
Na wanaweza wakaenda vile Yanga wakapita upande wa pili wakalipa hela yao. Sio kubaliana kiasi cha pesa. Tayari kila kitu kubaliana.
Kwa mazungumzo. Kwa mujibu wa taarifa kwamba wao mzigo haujaingia pale.
Kwa tatizo ni pesa kwamba haijaingia. Inaweza okay, tuamini tu assume kwamba labda wakati wanamalizana na mchezaji jana wakaamua kumtangaza jana jana, kulikuwa na money transfer issues. Labda ile pesa kutoka benki moja kwenda benki nyingine ama kutoka kwenye akaunti moja kwenda akaunti nyingine, labda kulikuwa na delay au kulikuwa na changamoto.
Na kama hakuna mazungumzo.
Sasa ni ngumu. Sasa hapo kama hakuna mazungumzo, uongozi wa Yanga wote mimi nautoa maana, unakuwa hauna maana yoyote. Kwa nini unamsajili mchezaji ambaye hujazungumza na klabu yake ambayo ana mkataba naye? Huoni kwamba ni uhuni katika mpira? Na hapo Engineer Hersi atakuwa amejishusha thamani kubwa sana, kwa sababu ni rais wa vilabu vyote barani Afrika. Sasa unafanyaje utoto wa design hiyo?
Na Tabora anaweza kawa tayari kumuuza sehemu anapomtaka.
Kama ni kweli Tabora hata wakisikia Azam leo wanamtaka, wamtoe Yanga wampeleke Azam ili Chikola apigwe bani, kwa sababu ni utovu wa nidhamu, ni kukiuka mkataba, na ikiwezekana wampige faini kubwa ili wenzake wote wachukue kama darasa hilo.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.